Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Mimi ni mchungaji Emmanuel Rajabu na ninapenda leo nikukaribishe katika tafakari fupi ya maombi ya siku ya Jumatano, na inatoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 3, ambapo inasema mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Kabla ya kuendelea kulitafakari fungu hili, ningependa tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa wakati huu ambao umetupatia tunapotafakari neno lako hili liweze kutukemea, lakini liweze kutuonya na liweze kutuponya na kutuokoa. Na umbariki mpendwa wa msikilizaji mahali popote alipo, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu, amina. Ukitafakari fungu hili kwa undani, kuna malalamiko, yani ndani yake kuna malalamiko, lakini pia malalamiko haya yametokana na kuwa na wasiwasi, kuwa na woga, kuwa na hofu, kuwa na mashaka ya nini kitatokea, yani kwa yale ambao wameyaona yanatokea tofauti pengine na mategemeo yao Israeli walipokuwa pale jangwani. Na utagundua kabisa ipo shida ambayo unaweza kuiona kwa hawa watu, kwa sababu utagundua ni kama wamekosa imani na Mungu, wamekosa tumaini kwa Mungu, na kwa hivyo wamebaki kulalamika na wakawa wanajiuliza maswali ambayo haya yamejawa na hofu ndani yake. Kama walikuwa vyakula walivyokuwa wanakula ni tofauti, mazingira ni tofauti, na kwa hivyo wakajawa na wasiwasi, wakajawa na woga, wakajawa na mashaka. Na kumbuka kuwa shetani siku zote ndiye muasisi na ndiye ambaye anapandikiza hofu, mashaka, woga, wasiwasi na kuibua maswali mengi ambayo yanatusababishia kuwa na malalamiko mengi. Na hii inatufanya kusahau, kumsahau Mungu, kukosa imani na Mungu, kukosa tumaini na Mungu na kuzisahau ahadi zile ambazo Mungu ameweza kutuahidi katika maisha yetu. Na kwa ajili hiyo sasa tunaweza tukajifunza sasa kutoka kwa kwao hawa Israeli. Walisahau kuwa ni Mungu ndio aliwaweka pale. Aliwatoa kule Misri, akawa anawapitisha jangwani, amewapitisha kwenye bahari, amewaweka pale jangwani wakiwa kwenye safari kuelekea katika nchi ya ahadi. Wamesahau ni nani ambaye amekuwa anawaongoza kote huko, na wamesahau mema ambayo Mungu amekuwa anawatendea. Kwa hivyo, na hii yote ni nani amesababisha? Ni muovu, ni muovu, ni muovu. Na anawakumbusha sasa warudi kule walipotoka, kule walipotoka Misri, kwenye utumwa, kwenye shida, ambapo wanaona ndio ilikuwa ni afadhali. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya hata wakati huu. Huwa anaweka hofu, anaweka mashaka, anaweka wasiwasi, anatupa maswali mengi sana ambayo kimsingi yanakuwa hatuwezi kuyajibu. Zaidi yanatufanya turudi katika kutenda dhambi, kurudi katika kuyakumbuka maisha ya zamani yasiyofaa, na yanatufanya tumtangulie Mungu. Kwa hivyo nini tunataka nieleze hapa? Katika maisha yako, katika safari hii ya kiimani, Usiruhusu shetani kuingiza hofu, kuingiza mashaka, kuingiza wasiwasi, kuingiza woga. Hivyo vikikutawala, vitatawala hisia zako, vitatawala akili yako, vitatawala mwili, vitatawala maisha yako ya kiroho, spiritual life, na maisha yako ya kijamii. Naposema hivyo namaanisha hivi: hisia, utaanza kuzitoa hisia ambazo hazifai, negative, ambazo zitakurudisha nyuma kule ulipotoka. Kwa hiyo vyovyote vile shetani anapotawala ufahamu wako, shetani anapotawala akili yako, shetani anapotawala mwili wako, anapotawala hisia, anapotawala akili yako, maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kijamii, hautoweza kuwa na imani na Mungu. Utapunguza ama kuondoa imani na Mungu, utaondoa tumaini kwa Mungu, utazisahau ahadi za Mungu. Na kumbuka kuwa katika safari hii ya imani, katika neno la Mungu, hakuna mahali ambapo Mungu aliahidi mahali popote kuwa safari hii ya kiimani itakuwa nyepesi kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu ameahidi kuwa pamoja na sisi katika milima, katika mabonde, katika changamoto zote. Ameahidi kuwa na sisi. Kwa hiyo Mungu huyu kwa sababu ameahidi kuwa na sisi, manake sasa akiamua kukuweka mahali, akiamua akiruhusu jaribu fulani likutokee, yeye amesema atakuwa pamoja na wewe. Kitu ambacho hupaswi kukiruhusu ni malalamiko. Kitu ambacho hupaswi kukiruhusu ni kuwa na wasiwasi na hofu na mashaka na woga. Ukishaviingiza hivyo tu, basi vita affect hisia zako, zita affect afya yako ya akili, vita affect afya yako ya kimwili, afya yako ya kiroho. Maana utashindwa kusoma, utashindwa kuomba, utashindwa kufanya shughuli zako za kawaida, utashindwa kukusanyika, utashindwa kulala vizuri, utashindwa kuhusiana na jamii, utakuwa na wasiwasi ule nini, uvae nini, unywe nini. Na wakati Mungu anakwambia tafuta kwanza ufalme wake, yani kwa maana mweke Mungu wa kwanza, alafu mengine yatakuja. Haimaanishi usijishughulishe, lakini mweke Mungu wa kwanza huku kujishughulisha, na Mungu akupitisha katika dhoruba zote, katika machungu yote. Na tunapoishi katika kizazi hiki, tutapitia dhoruba, tutapitia machungu, tutapitia changamoto nyingi, lakini anasema Mungu ya kwamba tuweze kuweka tumaini kwake, tuweze kuwa na imani kwake, na yeye amesema ya kwamba atakuwa pamoja na sisi na atatimiza ahadi zile ambazo ameziahidi kwetu. Atatupa chakula, atatupa maji, atatupa mavazi, atatupa makazi ya kuishi, atatupa kazi, atatupa na shughuli, atatupa ndoa nzuri, atatupa mahusiano mazuri, atatutengenezea mazingira mazuri tu na tutapita salama. Kwa hivyo, na kumalizia kwa kusoma fungu hili katika tafakari tena, ambao huwa nalipenda sana, Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 inasema, msisumbue kwa neno lolote. Hii msisumbue ni sawa tu na kuwa na hofu, kuwa na mashaka, kuwa na woga. Kwamba msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Lakini mstari wa 7 anasema amani ya Kristo iwahifadhi mioyo yenu. Hili ndio jambo muhimu. Amani ya Kristo maana yake utulivu, kwamba utulivu ukitawala ndani yako, ukitawala kwenye ufahamu wako, ukitawala kwenye mwili wako, ukatawala kwenye hali yako ya kiroho, kwenye hisia zako, katika hali yako ya kijamii, mahusiano yako na jamii, utaona kabisa hautokuwa mtu wa malalamiko, hautokuwa na hofu, hautokuwa na mashaka, hautokuwa na woga, kwa sababu Mungu ameingia ndani yako. Na hii ndio unaona sababu mitume na manabii wote na wazee katika imani, katika Biblia waliweza kusimama imara, ni kwa sababu waliamini Mungu yuko pamoja nao, waliamini ya kwamba atatimiza ahadi zote kwao, na wakaweka imani kwa Mungu na tumaini. Kwa hivyo katika wakati huu unaponisikiliza, na kusii na nakuomba, ondoa woga, ondoa hofu, ondoa mashaka, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe na akupatie utulivu wa kihisia, Kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu mpendwa huyu. Naomba umlinde na kuweza kumtunza na umuondoshee hofu na mashaka na wasiwasi, na zile ahadi zako zitimie katika maisha yake, aendelee kudumu kuwa na imani na wewe na kutumaini wewe siku zote za maisha yake, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Mungu akubariki sana.